Bana, story moja hapo ni kumuhusu mwanetu kabisa Moni Centrozone.
Ah, Malume. Hivi kuna kanali fulani hivi umekaona?
Malume.
Ka video.
Kanini yako?
Malume anakimbia, kimalume kifupi.
Na ime kaposti ya mwenyewe ama?
Ah no, ni uko TikTok tu.
Okay.
Ngoja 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 niitafute hapa. Ukiwa unaendelea, Malume kafanyaje?
Malume ame release kazi nyingine mpya tena akimshirikisha Rashid Abdullah Mwakwilo, Chidi Benz.
Ah, okay.
Sasa content ya hii ngoma jamani.
Mwenyewe huwezi.
Unajua baba mapenzi haya bana mtihani sana rafiki yangu.
Ah. Amefanyaje?
Nitakupa nafasi ya kusikiliza kilichoimbwa kwenye hii kazi. Kwanza ngoma inaitwa Kovu.
Kovu, okay.
Unajua kovu linatokana na kuumia, yes.
Kuumia ambalo halifutiki.
Kama kuna maumivu fulani unakuwa unayapata, alafu unafika time unafaa uyazoee, maana hayawezi kuisha wakati mwingine. Ukiyazoea yanakuwa ya kawaida, alafu linabaki kovu.
Kovu.
Sasa ile kovu na analolizungumza huyu bwana linahusu nini? Lakini kovu ile akaona mtu sahihi wa kuzungumza naye ni Chidi Benz.
Chidi Benz.
Sasa kwa nini Chidi Benz? Hapa ndo story itapokuwa tamu. Ba professional, tafadhali fanya ufanyavyo, mtafutie kovu, tutaisikiliza baadaye kidogo. Msikilize Moni Centrozone akinyoosha maelezo kwa nini Chidi Benz ameingia kwenye hii kovu.
Kwanza Chidi ni best hip hop artist ambaye ana tuzo nyingi kuliko mwana hip hop yote Bongo, na ameshafanya vitu vikubwa vikubwa sana, na hiyo ni dream kufanya naye kazi, umeelewa? So cha kwanza kilichotokea ni kwamba wakati nyimbo ninayo nimerekodi, umeelewa? Nirekodi nyimbo mwezi wa 12 mwaka jana. Nakumbuka nirekodi verse moja chorus, nikawa nataka kurekodi verse ya pili, Chidi akaingia studio, akawa anasikiza lile dundo, akaniambia oya, humu ndo nakuua. Nikamwambia kweli unataka kuni bless? Akanikampa karatasi, akaandika verse ndani ya dakika 15, umeelewa? Then tukawa tumeua. Then nyimbo imekaa, nyimbo nyingine zimetoka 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 zimetoka, lakini at the right time, at the right moment ambako kulikuwa kuna kelele kelele na figisu figisu ambazo zinajitokeza kuhusiana na mimi na caption caption ambazo watu walikuwa wanataka kuandika kutokana na kujikweza na kujionyesha kwamba wao ni binadamu zaidi kuliko sisi au wengine wenyewe wana thamani zaidi kuliko sisi na vitu kama hivyo. Ndio ngoma ilipokuwa imemalizwa verse ya tatu na ngoma ikawa imetoka kwa ajili ya kukata vile vilimilimi na zile kelele kelele zilizokuwa zinaendelea mtandaoni. Na nadhani clip ya kutambulisha hii nyimbo ilikuwa imejielezea kabisa kwamba hatuna shobo wala hatujakaa kwenye mazingira kwamba kuminterfere mtu wala kwamba kuishi kwa kumwangalia mtu wala kukaa kwamba kwa kumtegemea kwamba tuna expectations zote kwa mwanamke au kwa mtu yoyote. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya, ilikuwa kwa ajili ya funzo kidogo.
Maelezo yamenyoka, mimi sidhani hata kama kuna maelezo zaidi, lakini wewe unachotakiwa kuzingatia ni neno la mwisho. Ni funzo, yani maelezo haya, hii kovu ni funzo katika kukatakata yale maneno maneno ambayo yanaendelea mtandaoni. Sijui kama umeona namna ambavyo Moni na aliyekuwa
Yeah. Girlfriend wake.
girlfriend wake nani anaitwa yule Nai, yes, official Nai,
Yes, ex-girlfriend. Nai, official Nai. Tulikuja naye, unajua hiyo story?
si ndio? Sasa mimi pia nilipita nikatazama yale maneno akiwa anarushwa rushwa hivi, nikaona okay,
Kuna namna fulani kuna mtu anaumia.
mwana kaingia zake studio kachapa.
Na amekwambia ilikuwa ni mwaka uliopita, lakini baada ya hizi mambo ambazo zilikuwa zinaendelea kaona hata huu ni wakati sahihi kabisa bwana, tuelezane alafu mambo yaendelee kuwa poa sana. Sijui imekuwaje.
Lakini ukisikiliza wimbo wenyewe maudhui yake ni kuhusu mapenzi, na tunataka kufahamu uhusika wake, yani ili kovu katika huu wimbo una uhusiano gani na mahusiano ya Moni na huyo tulikuwa tukimzungumza dada Nai mwenyewe, sijui Nai yuko wapi.
Yeah. Sawa sawa.
Yaani hiyo nyimbo ukishakuwa ina asilimia ukweli, kama ukijua mwanangu maisha yako unaoishi wewe, ukiasimulia tu utakuta kuna mtu mwingine kama wewe naye anaishi maisha hayo Mbeya, mwingine Sumbawanga naye anaishi maisha kama hayo. Kwa hiyo as long as hiyo nyimbo ni reality, ndio maana unaona nyimbo inawagusa watu wengi, kwa sababu kwanza sio nyimbo ambayo ina kashfa eti kwamba mtu katukana kwamba una sura mbaya, labda sura yako nini, uwanja umekaa kushoto, au labda sio umevaa kigodoro. Hapana, ni nyimbo ambayo inaongelea facts za maisha ya kila siku, changamoto tunazopitia ndani, maumivu watu wanaopitia ndani, na maamuzi ambayo kama vijana na sometimes inabidi tuwachukue, kwa sababu mara nyingi kwenye relation wanawake, sio kwa ubaya, wana tabia ya kuona kama wenyewe wana nafasi kubwa sana ya kufanya maamuzi kuliko wanaume, sio? Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana unaweza kuelewa kama situation pale, labda kuja kunisalimia vile vitu kama vile, kwamba pengine mtu anaona tu kwamba inaweza kawa normal kanisalimia mbele za watu, mbele ya waandishi wa habari nini, umeelewa? Yani ukatake ile attention kuonekana wewe unaweza kufanya chochote anywhere. So inapotokea nimekukataa salamu yako, ndio unaenda ku catch feeling. Kwa hiyo hii issue kama hizi ni funzo, inabidi iwe fundisho.
Oh yeah, maelezo bwana ya Malume Moni Centrozone bana.